Najua sisi Wakikuyu tumechoka na hii upuzi ya Gachagua.
SHA inafanya haifanyi?
Ile SHA haifanyi kazi huko kwetu tunaita shaitani, ndio haifanyi kazi.
Wewe ni nani? Wewe, who are you?
Mimi naitwa Sami Douglas Kamau Waweru.
Huyo mtu wako na akili?
Sasa mnaona chokora amevaa suti.
In fact, there is a very stupid man called Rigathi Gachagua.
Tuko na waziri for goonism.
My friend, we will deal with you.
Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa sel.
Cheza na watu wengine lakini sio mimi.
Kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini?
Na utanikoma. Hiyo mdomo yako Murkomen, na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza.
Alikuwa anasema ati jina yake unatafsiri vibaya. In fact si Murkomen, aitwa Murkomeno.
Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma.
Wacha nikwambie Murkomen, ukitaka kumeza wembe umeze.
We will deal with you perpendicularly.
Sasa Murkomen anatisha Rigathi Gachagua. Huyu ako mbali sana. Kama mimi mwenyewe naambia mtu mwenye alikupatia kazi, wewe ni nani?
Tusiletewe ukabila.
Ati sisi ni wakabila. Tukimchagua alikuwa anaitwa Mutuma.
Mpango yenu ni gani?
Kura ya next year si ya kuchagua mtu, ni ya kufukuza mtu.
Sijui next year itakuwaje?
Huyu Kindiki sijui kama atahama aende Sudan.
Si next year tunampigia kura ya mwisho. Ni ya mwisho, si ya mwisho.
Ini ya mwisho, ini ya mwisho.
Mimi sijaanza campaign. Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo.
When he comes to Meru, the following day ninarudi. Akienda Embu ninamfuata.
Mimi nikienda Western narudi Ukambani. Nikienda Central narudi Ukambani. Nikienda pale Coast narudi Ukambani. Nikienda Northeastern narudi Ukambani.
Methu, ukisikia Kindiki ameenda pahali unakimbia hapo.
But of course, the worst joke is Kipchumba Murkomen. He's the worst CS Interior we have seen since independence. He's such a joke. You know, even if William Ruto wanted a Kalenjin to be CS Interior, why can't you look for a serious, mature fellow? Why do you give the job to a CS who is childish and juvenile? A fellow who reduces a national crisis into a tribal joke. You know, that is how serious the situation back home is.
That the only threat we face in our security sector is no longer banditry in this area. It is not a threat of even the worst threat we are facing now in the country is not even of hooliganism and goons. The greatest threat is politicians who have bankrupt of ideas, and they resort to incitement, they resort to fighting citizens, they resort to name calling and inciting Kenyans to fight each other. We will be taking very firm legal measures against everyone who is going to incite Kenyans to fight. And let me assure Kenyans, it will not be under the watch of President William Ruto that Kenyans will be incited by one individual. We will make sure that measures are put in place that they will not have space to carry out this mission of incitement.
Wananchi wanasema iko magaidi Kenya. Saa hii waziri wa usalama anasema ati lazima wafanye uchunguzi. Sasa uchunguzi gani? Na hiyo watu wamekuwa hapo mwezi mbili. Hata waziri wa usalama hana habari hii watu iko Kenya.
I want you to invite Gachagua here and I come with him. Let us debate anything about a policy in this country, on anything, including alcohol, including coffee, including tea, including education. That man understands absolutely nothing. And I can see the people of Kenya to the face and tell them that I have worked with this man so closely, and it is his record in terms of understanding public policy is very dismal. So it cannot be a point of reference. That is why I cannot take him seriously when he discusses other people by saying that, oh, cabinet secretary selling drugs and so forth.
You said there are two known drug barons in the cabinet.
There was a clear process of vetting of all public servants, including
CS Interior is not in my league. I only answer William Ruto. I cannot respond to such a character. It's really demeaning my own dignity as a leader. I'm a Kenyan leader with more than 10 million followers. That is an employee of William Ruto. I answer William Ruto. He is trying to answer me on behalf of William Ruto. He'll be answered by my boys, MCAs and MPs watamjibu.
Niko na huyo wa Munyoro. Unaona uchaguzi hii inakuja. Wachana ile anaongea ati ICC nini.
Hiyo violence anajaribu kujaribu. Hii uchaguzi atakuja. Huyo mtu wacha ajaribu, atalala cell. Hata hatapiga kura. Let him try. Na mimi kutoka leo, unajua nimemnyamazia siku mingi. Na anapenda matusi sana. Soprano, Kasongo. Ajaribu mimi. He will. Unajua pengine rais na naibu wa rais wanachunga heshima ya ile ofisi wako nayo. Mimi hapa chini I have nothing to lose. Nitapambana na wewe. Nitapambana na wewe, usicheze na mimi.
Ananitukana kusema hati ataniweka kwa cell. Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake? Sasa mimi nauliza, mimi nimelala kwa cell mara ngapi? Unajua hii watoto ya Ruto bado lala kwa cell hata siku moja. Wanafikiria tukutisha kiongozi kama mimi na cell ni kitu ya maana. Sasa mimi nauliza, cell ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli? Si ni ya mawe? Si iko stima? Si iko choo? Si iko ulinzi? Pahali mimi nilizaliwa hapa, pahali naitwa Herega. Nyumba ya nyasi. Tulikuwa tunalala hapo na kondoo. Hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, chakula ya kukula hakuna. Sasa mtu alitoka kwa hiyo nyumba, ukimweka kwa cell ni hoteli si hoteli? So what is the problem? What is the problem? Hiyo ni mambo kidogo sana. Na wewe kijana ya Ruto ujue, mimi niliwekwa cell siku 4 nikitetea Ruto, yule amekupatia kazi. Na mimi sikumwacha, nilikaa ngumu. You should know who I am. Mimi ni mtoto ya Mau Mau. Nilifungwa 4 days hapo Gigiri police station kwa sababu ya kutetea William Ruto. Na sikumwacha, so you should know. Hata ukinifunga, hata ukiniweka cell, hata ukinifanya nini, msimamo wangu huwezi badilika. Waza ujue wakati hiyo nilikuwa natetea Ruto na si mtoto wetu. Saa hii mimi natetea watoto yangu. Ndio niko mkali zaidi.
Najua sisi Wakikuyu tumechoka na hii upuzi ya Gachagua. Kwani anataka kuua watu wangapi? How many kills does he want to cause so that he can remain relevant? Na nyinyi kama serikali, Murkomen, Onesmus, kwani mnamuogopa kiasi gani? Hamwezi mkamata. What is wrong with you guys? Sisi Wakikuyu tushachoka na Gachagua. Wakikuyu tushachoka na Gachagua. Sijui nyinyi serikali mnangojea nini? Why are you fearing to arrest this guy? Hapana, mimi nimekataa. Murkomen, kama umeshindwa kumkamata, mimi nipatiwe hiyo kiti na uone hiyo siku jamaa atalala ndani na hakuna venye Wakikuyu watafanya. Juu ashachoka na yeye already.
Na wengine leo bado wanaongea. Wanasema, oh, tutafanya hii, tutatafuta vijana, tutachunga kura yetu. We know what that means. In the past, kuchunga kura, we know that's a coded language for violence. Ati tutachunga kura, tutaleta vijana wachunge kura. We know that is incitement to violence. And I want to tell them the government of Kenya is not asleep. The government of Kenya is alert. We will not allow anyone to bring violence in Kenya, to incite tribal hatred or violence. We will make sure that everybody follows the law. And I want to thank the Inspector General of Police kwa sababu niliona vizuri wiki mbili iliyopita hakujakuwa na vurugu kwa mikutano. Hiyo ndio njia tutafuata. Ukileta vurugu kwa mkutano, utaondoshwa kwa njia. Ukileta maneno kelele kelele, utapelekwa kotini. Ukileta shida kwa Kenya, unajua safari utaenda wapi. Hiyo yote hatuwezi kukubali katika idara ya usalama. Pia nataka kushukuru sana viongozi wenye walikuja hapa. Huyu mama Gladys Wanga, mimi na yeye tulikuwa CU leaders mwaka ile ilipita tu juzi. Tulikuwa viongozi wa CU 2002, 2003. Yeah? Sijui yeye.
Sasa wanabweka bweka huko, oh, msilinde, hiyo ni kuongea unaongea. The matter is already decided na arrangements zinaendelea. Vijana watajipanga kulichunga kura kwa sababu itakuwa namna hiyo. Na nimeona huyo kijana ya Ruto akisema ati tusichunge kura. Sasa mimi nauliza, kura ni yake? Sasa hapa kwangu nikitaka kuweka watchman, kuna mtu anaweza kuniuliza? Ati kwa sababu iko police station iko Kiamariga, ati Murkomen aseme wewe utalindwa na serikali usiweke watchman kwako? How? Hizi kura ni zetu. Mtu akiamua kulinda shamba yake, unaweza muuliza swali? Sisi tukipiga kura tuamue kulinda, iko makosa? And I must say, the present Ministry of Interior, as currently constituted, cannot be trusted to protect our votes. So we must protect them.
Because walituibia Mbeere tukiona, na ni polisi walituibia. Malava iliibiwa na polisi. How can you entrust a hyena with your goats? Eh? Ati chui ati mwambie akuchungie mbuzi zako. Si itakuliwa?
Itakuwaje William Ruto unatuambia unataka kumaliza maneno ya wahuni, na kwa kabineti yako mmoja kati ya waziri wako ni waziri wa wahuni, is the minister for goons and coordination of state terror. Itakuwaje unataka kumaliza goons na waziri yao anakaa kwa cabinet yako, anaitwa Kipchumba Murkomen? Alikuwa anasema ati jina yake unatafsiri vibaya. In fact si Murkomen, anaitwa Murkomeno. Ukimwangalia tu miaka yake na mambo yake, ni mtu mwenye ametuletea aibu kubwa sana. Kama William Ruto angependa tuamini, anaweza kufukuza hawa goons, afukuze Murkomen kwanza, atafute kama lazima aweke Mkalenjin, si atafute tu mwingine mwenye anaweza kusaidia Kenya. Wamekuwa wengine wengi ambao walikuwa wanafanyia kazi Kenya yetu. Na wewe Murkomen, mimi hata sijui nikwambie nini. Sijui nikwambie nini. Nilikutana na mtu mwenye alikupatia kazi, wewe Murkomen. Anaitwa William Ruto. Mimi kijana, unajua mimi nasikia unasema maneno ya Rigathi Gachagua. Rigathi yako mbali. Wachana na Rigathi. Mimi mwenyewe kijana mdogo niliangalia mwenye alikupatia kazi, nikamwangalia kwa macho. Nikamwangalia akiwa, si akiwa nyumbani.
Children of Kenya, the youth of Kenya, the Gen Z of Kenya have come of age. They have understood that you are a political vulture. You are scavenging on their rightful cause to cause violence in Kenya. And that's why they were wise. They could not join you on 25th of this month. And I want to say that going forward, the president is working very hard to meet all the policies he promised the people of Kenya. What we all of us have to choose is peace, tranquility, and unity in the Republic of Kenya. Our country is safe kwa sababu maofisa wa security at the national level, they work together as a team.
Mwangalia kwa macho. Nikamwambia wewe William Ruto wewe, yeye mwenyewe. Ama mkuniona uko lao. Nikamwambia wewe ninakuheshimu lakini si nilimwambia. Sasa Murkomen anatisha Rigathi Gachagua. Huyo ako mbali sana. Kama mimi mwenyewe naambia mtu mwenye alikupatia kazi, wewe ni nani? Wewe ni nani Murkomen? Wewe ni mtu kidogo sana. Wewe ni mtu unajua sikia mimi nimepatiwa Kindiki. Sasa wewe Murkomen nitakupatia nani? Nitampatia nani? Hata tutatafuta tu mtu hapa. Oh, nimepata kwanza mtu wa mandevu mwingine anaitwa Kamau. Huyu Kamau ndio nitapatia Murkomen, ndiye atakuwa anang'ang'ana na yeye.
That is equivalent to economical sabotage. That is equivalent to sabotage our economy. Bana, we cannot allow such nonsense our country. Rigathi, uko on record juzi umekuja kuambia vijana ati let us amalgamate or group ourselves into groups so that we can defend our community. Bana, if we go to that direction, yule William Samoei Ruto kwa sababu ako na supporters wake, aambie vijana wa community wake mjipange. Musalia aende Western aambie vijana wake mjipange. Joho aende Coast aambie vijana wake mjipange. Viongozi wa Luo Nyanza aambie vijana mjipange. Which kind of our country are we going to have? Bana, let us be serious our country. That stupidity, nonsense tuache kama vijana. Vijana tufungue macho na tujue viongozi ambao wanataka kutransform this country, viongozi ambao wanataka kuemploy vijana, viongozi ambao wanataka kutransform healthcare, agriculture, infrastructure of our country. Lakini yule kiongozi ambacho anakuja analeta vijana, anawa incite against other tribe, ana incite vijana, analeta economical sabotage, anaambia vijana mjipange into groups ati mjidefend. So what is the purpose of our police officers in this country? Juzi tumeona hapo hata Ol Kalou vijana wanasimamisha polisi na polisi walitii hiyo amri, they searched their bags na polisi walisikiza. So hii mambo, hii direction ambayo tunachukua Rigathi, I can tell you hata itafika mahali ambapo hapo hiyo community ya William Ruto pia wanaweza sema wajipange pia wa defend president wao, kwa sababu miaka 10 Uhuru alikuwa uongozi, hakuna mtu yote alisumbua Uhuru. Kibaki alikuwa uongozi, 1500 1144 young people were killed era ya Uhuru, ya Kibaki. Half a million young people were displaced. Families zilipoteza familia zao. Alafu sasa unakuja kutuambia nini? Bana, let us give William Samoei Ruto time.
Nimeona Waziri Murkomen akiwa pale Embu. Sijui ni nini alikuwa anasema, sijashika. Lakini vitu mbili, waziri. Kwanza, kama ni kutishana, tafadhali tafuta mtu mwingine ya kutisha. Wewe Murkomen, wewe ni kijana mdogo sana. Wewe ni mtu ya rika yangu. Wacha madharau ndogo ndogo ya kutisha wazee. Wewe kama unatisha, unajua nani unaweza tisha.
Kama ni kutishana, pengine utishe bibi yako, pana tisha kiongozi ya chama ya DCP. Hiyo mambo yako ya kusema utashika, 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 unashika nani sasa? Wewe utashika nani?
Kama unataka kumtoa 2027 tarehe 10 mwezi wa 8, that is the opportunity ya kumtoa. Lakini hii direction tunachukua, I can tell you we are beating drums of war. Na maneno ikiharibika, mimi sijui mahali tunaelekea as a country. We cannot afford to lose a beautiful country. We cannot afford to lose a fertile and arable country. We cannot afford to be citizens in a different country. Hatuwezi kubali kuenda pale Uganda ati sisi sasa ni watu ambao tumeshindwa kumanage our country. Hatuwezi afford kuenda Tanzania ati tusaidiwe na Tanzania. And we have a good country which is leading economically in East and Central Africa. Sasa viongozi vijana, nataka niwaambie, let us be careful. Hizi mambo za tribalism, let us look our country. Let us look at the problems which are in our country beyond tribal lenses, beyond tribal lines, beyond ethnic grouping, beyond tribal balkanization. Hizi upuzi ambazo Rigathi anatuletea sisi tunamwangalia. Na Rigathi, I can tell you, you cannot succeed to shed blood in this country. You cannot succeed to ensure foreigners are not coming to this country. You cannot succeed to destroy the businesses of the people ambao wako pale Coast. And by your information, majority of the people who are working in hotel industry are the people from your community. Majority of the people who are employed by the hotel industry are the people from your community. So if you go to that trajectory, I can tell you, you are humiliating your people, you are humiliating the business community from your people. So if you love your community, call for a press in the coming days and ensure you withdraw your statements, because your statements are not just only inflammatory, but also insightful, and you are going to bulge this nation into chaos. Thank you.
Tumekuwa na mawaziri wa interior kwa nchi hii. Tulikuwa na Professor George Saitoti mahali ambapo mimi nilikuwa mbunge. The country was stable. The country was secure. The country was intact. Tulikuwa baadaye na ule kijana huko Loitoktok naitwa Katoo. The country was secure. Tukawa na mtu anaitwa Joseph Jama Ole Lenku. The country was secure, the country was intact. Tukawa na mzee wa heshima ambaye anaitwa Nkaissery. The country was intact, the country was secure. When Murkomen assumed that office, you are the perfect example of failure. Wewe hakuna mtu hata jamii inaweza kujivunia kwa sababu ya ujeuri yako, kwa sababu ya kutojua kazi, na pia zaidi kwa sababu ya kupanga wahuni. Wewe ukiwa waziri unapanga wahuni kupiga wananchi. It's a shame. It's a shame. Na kama we ni mwanaume kamili, make your threat real. Fanya hivyo vile unasema unataka kufanya. Kama we ni mwanaume kamili. And for your information, hiyo mambo ya kuja kuongea ukiwa hapa Mount Kenya, hiyo tabia hiyo, we are watching you. Hiyo tabia hatuwezi kukubali. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mpaka aheshimiwe. Na mumeona vile tumefanya Ol Kalou, mnatujua vizuri. Mnatujua. Mumejionea. Na sababu tulijua utaleta goons, pia tulijipa. Na mkubwa ametuambia mahali tunajua analeta goons, pia tunajipanga. Na tutajipanga vizuri kabisa. Si mnajua kujipanga? Si mnajua kujipanga? Unajua huyo Murkomen ako na tabia mbaya. Alijua Rigathi anakuja Narok. Akapanga askari 1000 akaweka kwa barabara. Lakini ni mjinga, hajui iko barabara mingi ya kuingia Narok. Sasa aliweka kwa lami peke yake. Sasa sisi ni akina nani? Sisi ndio wenye. Tukaambia mdosi simama mahali huko. Mdosi anajua panya route. Mdosi ako na magari mingi, wafuasi wake wako na maprobox. Akaingia ndani ya Probox. Kidogo kidogo tumekata hapo chini. Sisi ndio hao tumeingia kwa gari te. Tulitokea hatukutokea? Walisema hatutakanyanga Narok Town. Tuliingia ama hatukuingia? Tuliingia ama hatukuingia? Sasa saa ile tumefika, tumemaliza mkutano, ati wanarusha tear gas. Waoga si waoga? Si tulishaongea? Kumaliza kiti tulishinda ama hatukushinda? Tulishinda hatukushinda? Na Rais William Ruto ndiye alifanya hiyo kazi yote ya kutuma askari na kusema tupigwe.
Lakini kwa sababu sisi tunajua kurudishia yeye vizuri, hatutapigana saa hii. 2027 atatujua vizuri sana.